Sera hii ni maboresho makubwa yaliyofanyika katika kipindi cha zaidi ya miaka 10. Mara ya mwisho tulifanya marekebisho mwaka 2012, tumeyarudia sasa hivi. Lakini mara ya mwisho tuliingia ubia kabla ya mwaka 2010. Kwa hiyo tuna zaidi ya miaka 10 hatujaingia mikataba yoyote na private sector, kwa sababu tulitaka tuone performance ilivyokuwa katika mikataba tuliyoingia, tuangalie maboresho yanayotakiwa, lakini tutengeneze sera ambayo haijibu tu mambo ya nyuma, inatupeleka mbele kuangalia kwamba ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaboresha nchi yetu, lakini tukawavutia wawekezaji binafsi wakaweza kuwekeza vizuri sana. Ukiangalia mahitaji ya nyumba Tanzania ni makubwa mno. Tunazungumzia nyumba shortage ya milioni 3 kama alivyozungumza Waziri Mkuu, mahitaji kwa mwaka nyumba ni 200,000. Kwa hiyo sisi mawazo yetu na akili yetu tunatizama kwamba private sector kwa sasa tulipo hapa na kwa miaka 20-30 ijayo sio washindani, kwa sababu sisi sote hatuna uwezo wa kutimiza mahitaji ya soko. Kwa sisi na private sector tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja. Na wakati tunafanya kazi na private sector kwa pamoja, haimaanishi kwamba National Housing hatutaendelea na ujenzi. Tutaendelea na ujenzi wetu. Kwa hiyo kuna ujenzi wa Samia Housing Scheme ambao tumeanza Kawe na tunaanza na Dodoma mwezi ujao, na tutaenda mikoa yote. Kuna nyumba za affordable zetu tunazojenga za zamani zitaendelea. Majengo ya biashara yataendelea. Na mikono mingine tutakuwa tunashirikiana na private sector kupitia sera hii ya leo, ili ujenzi wetu usitegemee National Housing pekee, utegemee National Housing na wadau mbalimbali walioko pembeni. Sera hii kwa kweli inaenda kusaidia, haiendi kutoa, inaenda kusaidia sana kupunguza mahitaji ya nyumba, kwa sababu private sector unakuta wengi labda walikuwa wanahitaji maeneo ya katikati ya mji ambao hawana uwezo wa kuyapata, na wakitaka wayapate lazima watafute kwanza hela ya kununua viwanja, baadaye watafute hela ya kununua nyumba. Katika kupitia sera hii hahitaji mtu kutafuta hela ya kununua kiwanja, anachohitaji ni hela ya kununua nyumba. Kwa hiyo tumeleta urahisi kwao katika namna ya kuweza kuwekeza kwenye hayo maeneo, lakini urahisi wa kuwekeza maeneo ambayo yana uhitaji na kila mtu ambaye kati yetu kila mtu angependa anunue eneo katikati ya mji. Kwa kufanya hivyo wanatuacha National Housing sisi pia tu focus kwenye maeneo mengine. Kwa hizi juhudi zote kwa pamoja zinasaidia kuhakikisha kwamba kunakuwa na uzalishaji mwingi sana wa nyumba. Katika sera nne nizizungumzie kwa ufupi, tulisema kuna sera ambayo National Housing tunatoa ardhi kama mtaji. Sera ya pili, National Housing tunatoa ardhi na pesa kama mtaji. Sera ya tatu tumesema mwekezaji anakuja ili ajenge na kuuza nyumba zote. Sera ya nne tumesema ni lease, long term lease ambayo ni kama build, operate and transfer. Anajenga, anatumia, anapata hela yake, anapata faida, afu jengo lote linarudisha kwetu. Lakini unapoangalia katika ile sera ya pili, ile hata wawekezaji wa nje ya nchi itawasaidia sana, kwa sababu mara nyingi wakija wanakuwa na uoga ya kwamba naenda naweka kwenye ile nchi mimi siijui, na wekezaji hela zangu zote. Anatafuta awe na mtu ambaye atapatana naye. Wakati mwingine wanakuwa waoga kupatana na watu binafsi. Kwa hiyo anapokutana na chombo ambacho ni cha serikali, chombo ambacho kina uwezo wa kuweka ardhi, kikachangia hela na yeye akachangia hela yake, inamvuta zaidi. Kwa hiyo ni sera tumeitengeneza ambayo inaenda inavuta wawekezaji wengi, sio wakubwa tu, hata wawekezaji wadogo, hata wawekezaji wa mikoani. Na ndio maana katika miradi yote tuliyotangaza, kila mkoa tumeweza kutangaza nyumba zake. Lakini ni sera ambayo pia inaenda kuwavuta wawekezaji wa nje ya nchi ambao wangependa waje wawekeze huko nyumbani. Kwa hiyo nafikiri over time ile demand iliyopo itaenda kupungua. Changamoto tulionayo kwanza ni kuhakikisha kwamba sisi na wadau mbalimbali tunaanza kutosheleza mahitaji ya kila mwaka ambayo tumeambiwa ni nyumba 200,000 kwa mwaka. Ukishakuwa na uwezo wa kutekeleza mahitaji mazuri mahitaji ya kila mwaka ya nyumba na ukaanza kuzidisha pale, unaanza sasa kupunguza pengo ambalo ni la nyuma. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la muda, ni jambo la sera kama hizi na sera zingine kubwa ambazo serikali inazifanyia kazi ambazo tunazishiriki, na nafikiri ndani ya muda sasa zitatangazwa. Nafikiri hayo yote kwa pamoja yatasaidia sana kuhakikisha kwamba Watanzania wengi wanaishi katika nyumba zilizo bora karibu na sehemu zao za makazi, kama ambavyo tunawaleta Watanzania wengi maeneo ya Upanga. Hata sisi National Housing kuanzia mwakani tukitoka Kawe, by mwezi wa 6, wa 7, wa 8 tutaanza kuja kujenga Upanga, ili wanaofanya kazi mjini wasiende kukaa Mabwepande, wakae mjini, watembee kwenda kwenye maofisi yao. Wanaoishi Kawe pia tutawajengea maofisi yao huko huko, ili akitoka Kawe nyumbani kwake atembee kwa mguu kwenda ofisini kwake. Kwa hiyo ni mtaratibu wa kubadili maisha, na nafikiri itatuchukua muda, lakini ni jambo linalowezekana.